Kwa majina naitwa Witness Ramadhani. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza nguo, lakini kila nikifuata mzigo nikija kuuza hela napewa, hakuna mtu anayenidhulumu kwa kweli, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini hela ninayoikusanya nikikaa nayo tu, yani nikisema nimeishika, sijui hata hela inaishiaga wapi. Sina kitu cha amani cha kusema kwamba nimenunua nimeweka ndani, sina. Lakini kupitia ibada ya Jumanne wiki ile, namshukuru Mungu kwa kweli niliweza kufunguliwa, na mkono wangu wa kushoto ulibaki na alama kama ya mbalamwezi kubwa nyeusi kabisa. Nikawa nasikia maumivu kipindi baba anaomba. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia namshukuru Mungu kupitia ibada ya maombezi ya Ijumaa. Nilikuwepo hapa, nikawa nimeandika changamoto yangu hiyo, nikaiandika. Ilikuwa Ijumaa tano, nilikuja hapa jioni mida ya saa 8. Nilipofika hapa nikaa hapa, nikawa nimetoka nimeenda nyumbani kama saa 11. Nilipofika nyumbani nilisahau, yani nilipofika nyumbani tu nikasahau nilikuwa wapi, nilikuwa na nani na nilikuwa nafanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii nayo imeshakuwa ngumu. Ndio Ijumaa hiyo nikaja nikaandika hiyo changamoto, nikajua tu lazima ni hiyo inayonisumbua. Nitafika sehemu sasa nipate mzigo, nisahau nimechukulia shilingi ngapi. Ndio nikawa nimekuja siku hiyo ya Ijumaa, namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Amen.